Wafanyakazi wa huduma ya afya UHC wameendeleza maandamano nje ya makao makuu ya Wizara ya Afya jijini Nairobi hii leo. Wafanyakazi wanadai ajira ya kudumu na mishahara iliyoainishwa kabla ya mishahara ama mshahara wao kuhamishwa kwa serikali za kaunti ifikapo tarehe 1 Julai mwaka 2025 ambao ni mwaka huu. Kutengwa kwa fedha katika bajeti ya sasa ili kuwezesha ajira ya kudumu na kulipwa kwa malimbikizo ya mishahara.
Wafanyakazi wa huduma ya afya kwa wote UHC wameendelea na maandamano leo nje ya makao makuu ya Wizara ya Afya jijini Nairobi. Wafanyakazi hao wanapaza sauti wakitaka ufafanuzi na hatua za haraka kuhusu hali ya ajira zao. Wafanyakazi hao wanasisitiza haja ya mishahara kulinganishwa kabla ya uhamisho wa mishahara yao kwa serikali za kaunti unaotarajiwa kufanyika ifikapo tarehe 1 Julai mwaka 2025. Pia wanataka serikali kuu itenge fedha katika bajeti ya sasa ili kuwaajiri kwa masharti ya kudumu na yenye mafao ya pensheni pamoja na kuwalipa malimbikizo ya mishahara. Maandamano haya yanatokea wakati Waziri wa Afya Aden Duale yupo Geneva kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa afya. Wafanyakazi hao wameeleza kuchoshwa na ahadi zisizotekelezwa kwa miaka mingi, hali ya kubaguliwa kazini pamoja na vitisho kutoka baadhi ya maafisa wa kaunti. Mgogoro huu unajia baada ya baraza la magavana kukataa pendekezo la serikali kuu la kuhamisha mishahara ya wafanyakazi wa UHC kwa serikali za kaunti, likitaja ukosefu wa fedha za kutosha na masharti yasiyoeleweka. Mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi amesema kuwa kaunti hazitawachukua wafanyakazi wa UHC hadi masharti yao yatakapotimizwa, yakiwemo upatikanaji wa fedha za kutosha na makubaliano yaliyo wazi.
It's just transferring to us problems which we will not be able to deal with. And in the past, we have accepted certain arrangements in good faith, and Big Brother has not kept his part of the bargain. We don't want this to be one such arrangement. And that's why we're saying, cause the problem, deal with it until you ensure a seamless end to the contractual arrangement. And if you want us to take up those people, give us the money. There's also the matter of gratuity. These people have worked for 6 years. We're not being told who's going to pay for their gratuity, and we don't have the money as counties to pay for that gratuity.
Kadri tarehe ya mwisho ya uhamisho wa mishahara inavyokaribia, mvutano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti unatishia kuvuruga utekelezaji wa mpango wa huduma ya afya kwa wote ambao unategemea sana wafanyikazi hao wa mstari wa mbele. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.